Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Juma Lokole. Zuchu pamoja na Juma Lokole. Juma Lokole bwana, kama kawaida ni jamaa ambaye anamkubali sana Zuchu. Anamkubali, anamkubali, anamkubali mno. Na hapa bwana kuna interview ambayo Juma Lokole bwana alikuwa anaifanya na akawa amezungumza maneno kwamba kuna wanawake ambao wanakimbilia Uturuki kwenda kuongeza uzuri, kuongeza mashepu, kuongeza lipsi, kujikoboa sura. Mtu alikuwa mweusi anabadilika anakuwa mzungu. Yani watu wanafanya vitu vya ajabu ajabu kwelikweli, ili mradi tu wawe wazuri, wavutie, wawe safi. Lakini Zuchu ni mtu ambaye yuko natural, yuko safi. Na Juma Lokole anakuhakikishia kwamba Zuchu ndiye mwanamke pekee ambaye ataolewa na Diamond Platnumz.
Mwanamke wa kwanza Tanzania ambaye anajiamini kuliko wanawake wote. Yes, mshazoea wanawake zote wanaenda Uturuki, wanaenda India, wanaenda Nigeria kutengeneza mashepu. Yule anaolewa. Take msitake. Ehe. Zuchu ndo mwanamke wa kwanza Tanzania ambaye anajiamini kuliko wanawake wote. Yes, mshazoea wanawake zote wanaenda Uturuki, wanaenda India, wanaenda Nigeria kutengeneza mashepu. Yule anaolewa. Take msitake. Ehe.
So baada ya kusema hivyo watu Juma Lokole hapa akasema kwamba mwakani mdogo wangu anaolewa, mtake mstake, pumbavu nyie. Anasema kwamba made in Zanzibar. Huyu akaja akasema na ndo msanii wa kike wa kwanza mwenye mwili mzuri Tanzania nzima. Huyu akaja akasema hebu acha uongo wewe. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu akaja akasema sijui anaguna nini, ila tupo mwakani, ni wiki mbili zijazo. Tuone harusi jamani. Kwa hiyo akasema kwamba atakuwa sio Mondi ambaye ninayemjua mimi. Yakaja akasema kuolewa ataolewa, ila taraka zipo pale pale asipo mlipa mganga wake vizuri. Huyu akaja akasema huwa nakufuatilia sana ise, unapenda sana kumkandia huyu dada, lakini sioni uzuri wako, lakini pia una roho ya kuzimu, tafuta kuitoa, tafuta uitoe. Huyu akaja akasema asante kwa kunifuatilia, maana unanipenda hadi unanijua, alafu nilikuwa sijui kama kuna watu mnaishi kuzimu hadi ukaiona roho yangu. Asante mwaya. Huyu akaja akasema pia kwamba na tuna ampenda hivyo hivyo 100%. Anasema kwamba huyu ni ana inspire wanawake. Anasema kwamba confidence boost. Huyu akaja akasema pia kwamba wengine tutaolewa usiku wa manane, kwa sababu kwamba ziwa moja chini jingine juu. Anasema kwamba asiolewe mchezo, hayo madawa kutwa mama yake kwa waganga, halafu akiulizwa anasema hajui mahusiano yao. Hapo kinaolewa kipaji na mkwanja anaoingiza WCB. Hata mimi nitamuoa kishingo upande. Akaja akasema pia kwamba na wewe si uende kwa mganga ili uolewe. Kwa sababu kwamba sawa, kuolewa ni sheria, ila usiweke uhakika, mtangulize Mwenyezi Mungu kwanza. Anasema kwamba la mbele yetu analijua Mungu wetu. Hakika ikitukuta salama naye pia inshallah itakuwa ni jambo la heri. Kwa hiyo ni kuwaombea Mungu awape neema na ya kuishi. Kwa sababu kwamba wewe Juma Lokole, hebu acha kukausha watu uzazi bwana na kutibua watu nyongo. Anasema kwamba zilizotulia. Mbona mnaforce sana tumzungumzie? Kwani vipi? Anasema kwamba okay, tangu miaka iliyopita mmeshatangaza wanaoana wanaoana kama mara tatu hivi. Basi fanyeni akashaolewa na ndoa ya kifahari pale kwamba basi fanyeni wamesha kwamba kashaolewa na ndoa ya kifahari ilifanyika pale Serena Hoteli. Kwisha. Huyu akaja akasema pia kwamba amekauka shingo, hebu acheni kumtia mtoto wa watu nuksi, mnafiki nyie. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa uzuri ni mzuri tu sana tu, ila kuhusu kuolewa na Simba la Masimba. Na huyu akaja akasema pia kwamba kaka unaongea wewe pu. Huyu akaja akasema pia kwamba anaongea sana kwa sababu kwamba kweli kabisa na sare nitashona. Huyu akaja akasema kwamba mbona mlianza kusema muda sana mpaka leo kiko wapi jamani? Mlianza kusema muda sana, muda sana, muda sana kuhusu Zuchu kuolewa, muda sana.
Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz akimuoa Zuchu anakutumia milioni Juma Lokole. Anasema kwamba naomba uiweke hii. Kwa sababu kwamba Moshi mjini siku hizi hakuna wadangaji. Okay, kwa sababu kwamba wekeni akiba maneno jamani. Kwa sababu kwamba mama Kizimkazi mwenyewe anajua kama mwakani kuna jambo letu. Kwa sababu kwamba wacheni akachezee. Yakaja akasema kwamba unasema hapo roho inakuuma. Yakaja akasema kwamba kujiunga na WhatsApp group, okay, kwa sababu kwamba watoto wazuri wapya. Kwa sababu kwamba mbona kama TBT, maana yake hujaanza leo kusema Zuchu ataolewa. Kwa sababu kwamba sema kuliko wanawake wote wanaojulikana kuna sisi mtaani tuna swampa. Anasema kwamba hata nywele hatuchati na ni poa tu, okay. Na huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba Juma Lokole upo juu sana ise. Kwa sababu kwamba ole wako asiolewe. Kwa sababu kwamba yeye sio wa kwanza, kuna wakina Mange Kimambi tena yeye anajiamini na wembamba wake bila uowowo. Kwa sababu kwamba kweli kama unampenda Zuchu unaweza kupenda wanawake, kwamba kweli kama unampenda Zuchu unaweza ukapenda waoane na Simba. Anasema sidhani. Yakaja akasema pia kwamba au kuachwa, lakini kwenye kuolewa hapo sio kweli. Kwamba bwana Zuchu labda ataachwa na Diamond Platnumz, lakini sio kuolewa na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Juma Lokole bwana ataolewa siku yako ikifika, kwamba utaolewa siku yako ikifika, okay. Yakaja akasema kigogeo wewe, wewe si ndo unatangazaga dawa ya kuongeza shape wewe, alafu leo unasema wanawake wanatakiwa wajivunie uzuri. Siku zote kibaya kwako ni kizuri, kwamba siku zote kibaya kwako ni kizuri kwa mwenzio, na siku zote hao unawaita wabaya kama mwajua kuwaumba vile ndio wanaoolewaga. Tena wengine wanaolewa na ma-HB mpaka unashangaa huyu kaka akakosea njiani, but ndiye aliye muelewa. Anasema kwamba na warembo huwa ni chombo cha starehe tu, kustareheshwa kwa muonekano wake. Anasema kwamba unafiti viwanja, yani kitoto unakitumia hapo kwa show off. Anasema mwisho wa siku ndoa inakuwa story katika maisha yako. Oh.